Huyu ni Liz Truss, mzaliwa wa Oxford mwenye umri wa miaka 47, mama wa mabinti wawili aliyejinasibu kuwa mpambanaji asiyeshindwa. Sasa amejiuzulu nafasi yake ya waziri mkuu wa Uingereza na kuwa waziri mkuu wa Uingereza kuwahi kuhudumu kwa muda mfupi zaidi katika taifa hilo. Misukosuko katika uongozi wake ilianza wakati waziri wake wa fedha Kwasi Kwarteng alipohatarisha masoko ya fedha kwa bajeti yake ndogo mnamo tarehe 23 ya mwezi Septemba. Mpango huo wa kiuchumi uliosababisha mtikisiko wa masoko ya kifedha na kukigawa chama chake ulipelekea mjadala mkubwa nje ya bunge na ndani ya bunge la Uingereza. Tangu wakati huo hali ilibadilika na kukosa utulivu, na ndipo wahafidhina walianza kumtaka waziri mkuu kuwajibika kwa kushindwa kuwa na mkakati madhubuti ya kukabiliana na hali ya uchumi. Miongoni mwa hatua alizochukua Liz Truss ambazo hazikuwaridhisha wengi ilikuwa ni hatua ya kumfuta kazi Kwarteng, waziri wake wa fedha. Lakini hilo bado liliendelea kumwacha bundi akiendelea kutanda kwa kiongozi huyo, ambapo Jumatano jioni waziri wa mambo ya ndani naye pia alijiuzulu. Suella Braverman alikuwa waziri wa pili kuondoka katika baraza lake la mawaziri. Kikao cha bunge cha maswali na majibu kwa waziri mkuu Liz Truss kilizidisha masaibu ya waziri mkuu huyo ambaye hajadumu madarakani hata kwa miezi miwili. Alasiri ya leo tarehe 20 ya mwezi Oktoba kwa saa za Afrika Mashariki, Liz Truss akaitangazia dunia kwamba anajiuzulu wadhifa wake wa kuwa waziri mkuu wa Uingereza.
I was elected by the Conservative Party with a mandate to change this.
Nilichaguliwa na chama cha Conservative na kupewa dhamana ya kuleta mabadiliko.
We delivered on energy bills and on cutting national insurance.
Tulifanikiwa katika eneo la pili la nishati na kupunguza makato ya kodi.
We set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit.
Na pia tulitengeneza mpango wa kuandaa kodi kidogo na kukuza uchumi, jambo ambalo ni matunda ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya.
I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party.
Hata hivyo, ninatambua kutokana na hali ilivyo, nimeshindwa kutekeleza jukumu nililopewa na chama cha Conservative kilichonichagua.
I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party.
Kufuatia hali hiyo, nimezungumza na mfalme na kumwarifu kuwa ninajiuzulu kama kiongozi wa chama cha Conservative. Nitabakia kwenye wadhifa wa waziri mkuu hadi mrithi wangu atakapochaguliwa. Asanteni sana.
I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Thank you.
Tayari kamati ndogo ya chama cha Conservative inayoongozwa na Sir Graham Brady imeanza utaratibu wake wa kutafuta mrithi wa nafasi hiyo.
The party rules say there will be two candidates unless there is only one candidate.
Kanuni za chama zinaelekeza kutakuwa na wagombea wawili, labda ikitokea amejitokeza mgombea mmoja. Akijitokeza mtu mmoja, atagombea mtu mmoja. Siwezi kukupa maelezo zaidi kwa sasa. Ni suala ambalo linahitaji mwafaka pamoja ndani ya chama.
It's a matter on which there is a pretty broad consensus.
Mjadala uliotanda hivi sasa baada ya Liz Truss kutangaza kuondoka katika nafasi hiyo ya waziri mkuu wa Uingereza ni juu ya nani anaweza kumrithi kuwa kiongozi wa chama cha Tory na kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Mpinzani wake katika kinyang'anyiro kilichomweka madarakani Liz Truss, Rishi Sunak, ndiye anaonekana kupewa nafasi kubwa ya kushika wadhifa huo kama waziri mkuu mpya wa Uingereza. Je, ni nani atakayefuata?
Tuangazie safari ya Liz Truss tangu alipochaguliwa Septemba 5 kuwa kiongozi wa juu wa Conservative. Septemba 8 akiwa waziri mkuu alishiriki mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili, na Septemba 23 akiwa ametangaza bajeti ndogo ya serikali ya pauni bilioni 45, ikashuhudiwa anguko la pauni dhidi ya dola ambalo halijawahi kushuhudiwa. Na mnamo Septemba 26, kufuatia mfumuko wa bei na kutetereka kwa masoko ya fedha, Oktoba 3 Truss na aliyekuwa waziri wake wa fedha Kwasi Kwarteng wakaja na maamuzi ya kupunguza kodi japo haikufua dafu, na hatimaye Oktoba 14 kibarua cha Kwarteng kikaota nyasi na kustawishwa kwa mpinzani wake Jeremy Hunt ambaye alileta unafuu kiasi kwa kurejesha kodi zilizofutwa. Shinikizo likabaki kwa Truss kuachia ngazi kwa kushindwa kuwavusha kwa waliokubaliana, na leo akiwa Downing nyumba namba 10, Truss, waziri mkuu wa tatu, anapisha kusakwa kwa waziri mkuu wa nne ndani ya miaka 4. Na sasa wacha nikupitishe kwa mawaziri wengine waliopita katika nafasi hiyo na wakishikwa na misukosuko nchini Uingereza kabla ya Truss. Ndani ya miaka hii minne ni pamoja na David Cameron aliyehudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 6 tangu mwaka 2010 hadi 2016 kabla ya kulazimika kujiuzulu wadhifa huo baada ya kushindwa kwa kura ya maoni Waingereza walipotaka nchi yao ijiondoe Umoja wa Ulaya kinyume na msimamo wake. Mrithi wake alikuwa Theresa May, naye Akajiuzulu kwa kushindwa kufikia mwafaka wa kujiondoa Umoja wa Ulaya, huku Boris Johnson akijiuzulu kwa kashifa ya kuvunja masharti ya kutotoka nje wakati wa janga la COVID-19. Waziri Mkuu wa sasa Liz Truss ndiyo waziri mkuu wa mwisho kuonana uso kwa uso na Malkia akiwa katika afya dhoofu kabla ya kifo chake. Hapo baadaye kidogo nitaungana na Zawadi Machibya kuliangalia hili kwa undani na kufafanua mengi yajayo kuhusiana na siasa za Uingereza.